Yehova, nisingekuwepo hapa. Haleluya! Sema we na nyingine, na Mungu amenichagua. Na ukumbuka wakati huo sijaenda kwenye chuo cha theology ya Biblia, kwa sina mafundisho, nilikwenda shagarabagara, lakini walinielewa. Atukuzwe Mungu. Darasa hili halitutenganishi, yaani Mungu huyu hatutenganishi. Yaani ukienda kwenye vyuo vya kawaida vya duniani hivi mnavyosoma nyie, wa darasa la kwanza wanawekwa darasa lao kwa sababu wataelewana wao kwa wao. Wa darasa la pili watawekwa la pili kwa sababu wa la pili wanaelewana wao kwa wao. Wa form 1 wanawekwa darasa la form 1 kwa sababu wao wanaweza kuelewana na wa form 1. Wa form 6 wanawekwa 6 kwa sababu wana uwezo wa kuelewana, maana wao wamekuwa kidogo. Na wa chuo huwezi kumweka na wa vidudu, wa kidudu huwezi kumweka na mwenye masters, hawachanganyi, wanawekwa tofauti tofauti. Atukuzwe Bwana. Yaani masikini yeye na ambaye hajawa masikini na tajiri wanawekwa pamoja, wa darasa la kwanza na wa chuo wanawekwa pamoja, alafu chuo chake wote tunaelewa kwa pamoja. Oh, atukuzwe Mungu. Yaani chuo cha Bwana hatutenganishi, tunawekwa kwa pamoja, aliye na cheo na asiye na cheo, aliye na hekima na asiye na hekima, aliye na PhD na ambaye yuko darasa la kwanza, tunaelewana, ni elimu moja. Hiyo ndio elimu ya Mungu aliye juu. Haleluya! Kwa hiyo usiogope, mwambie mwenzako usiogope kuchukiwa na ndugu zake. Ukipita, mimi nakupa darasa hilo la Mungu madensa, yaani ukapita salama kuchukiwa na wachawi kwenye hilo jaribu, ukachukiwa na ndugu zako wakakuandama wakakukorofisha, alafu na wewe usikorofishike, na wewe ukapita hapo salama ukapata hekima. Ninaamuru Bwana akupe hekima katikati ya kukuua. Bwana akupe hekima. Na wanaotaka kukuua sio wengine, alafu ni ndugu zako, ni dada zako, ni jomba zako, ni mama zako, na Bwana akupe hapo napo wewe utoke salama. Hiyo ndio elimu pekee ambayo inatufanya leo tuweze kusikilizana, aliye na cheo na asiye na cheo, aliye na elimu na asiye na elimu. Hiyo ndio elimu ya Mungu. Yeye hahitaji watu wenye CV, wewe hahitaji wenye CV, na wewe usiye na CV kwenye darasa la Bwana unaelewa moja kwa moja. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hivyo mimi ili nibarikiwe na hubiri kwa nguvu zangu zote, kwa uwezo wangu wote, kwa hisia zangu zote, ili ukitoka hapa uwe umebarikiwa, ili ukitoka hapo unatoka umepokea, ili ukitoka hapo unatoka uko shujaa, unatoka hapo umeimarika, ukitoka hapa wewe ni tajiri, ukitoka hapa wewe ni kielelezo, ukitoka hapa wewe sio mkia, ukitoka hapa wewe ni mwamba. Nimekundana na mimambo mizito, nimenyeshewa mvua, nimekatishwa tamaa. Sasa leo ndio nakuja kugundua kwamba kule kukatishwa tamaa na yale miba na misukosuko niliyokutana nayo na zile mvua nilizonyeshewa na ule wakati nilioupitia, kumbe ilikuwa ni kwa ajili ya taifa la watu wa kama hawa. Ilikuwa ni kwa ajili yako, ilikuwa ni kwa ajili yako, ilikuwa ni kwa ajili yako. Mwana, mshukuru Mungu. Unayo sababu ya kumshukuru Yehova, unayo nafasi ya kumshukuru Mungu aliye hai. Wewe sio wa kawaida. Kama Yusufu alipokuwa anafundishwa, Yusufu alikuwa anafundishwa, anapita mapito ndio chuo, mapito ndio darasa. Kuna mambo Mungu anayaruhusu kwako ili ukaje kuwa mwalimu wa wenzako wewe. Kama ameruhusu njaa, ameruhusu njaa ili ukawe na heshima na chakula, ili uwe na nidhamu. Kuna mambo Bwana anayaruhusu kwako ili atakutengeneze uwe mwalimu wa nidhamu. Sio Mungu hana vyuo hivi mnavyoviona hapa duniani. Hivi tumetengeneza ni sisi, Mungu ametupa hekima na busara, lakini ukitaka kupita darasa la Mungu ukawaulize wakina Yusufu, wamekataliwa na ndugu zao, wanatafutwa kuuawa. Hata wewe unatafutwa kuuawa. Usimsome Yusufu kama historia, msome Yusufu kama uhalisia ya vitu unavyovipitia leo. Wewe unapitia kitu gani? Kwa nini wewe hauoni kuwa hiyo ni darasa? Hauoni kwamba ni Mungu anasema na wewe? Hauoni kuwa Mungu anakutengeneza wewe? Anataka mtoe mtu atakayekuja kuwa na nidhamu ya pesa, na nidhamu ya chakula, na nidhamu na watu. Haleluya, haleluya. Kurogwa, kukuendea kwa waganga bado naendewa. Wewe sio mishale yote hiyo. Hii nataka nikwambie ni darasa. Hiyo yote ni shule. Bado Mungu anasema na wewe. Wewe mtu wa imani, mwambie shetani umekuja kwenye uwanja unaitwa uwanja wa vita wa imani. Hapa tutapigana, sitaondoka kwenye reli. Niwe nazaa sizai, nazalisha sizalishi, napata sipati, ninacho nisinacho, ila tunakaa kwenye uwanja huu, kwenye uwanja wa vita sitoki mpaka mwisho, nikisubiria baraka za Bwana. Maana Mungu ametuahidi wote, Yehova amekuahidi na wewe. Hata kama leo wewe ni mnyonge, ila ni bouncer wa kesho. Na Biblia ndivyo inavyosema, masikini wa leo ndiye tajiri wa kesho. Ndivyo Biblia inavyosema, na huo ndio uwanja wa imani. Acha shetani tupigane naye kwenye uwanja wa vita unaoitwa imani. Watu wa imani, simama umwambie Mungu asante, ninakushukuru. Semelea wapi? Kwa nani kwamba nimepigwa? Maana naona kila mtu atamshangaa. Atamshangaa, polisi watamshangaa, mchungaji atamshangaa. Ndugu yangu, semelea. Semelea kwa kucheza. Yaani kuna stress zingine zinaisha kadiri ya unavyokuwa na vibe. Unapocheza kuna mambo fulani yanaondoka. Unajua kufurahi pia kunasababisha yaani uondoe mauchungu, uondoe matatizo. Tuna mauchungu mengi, umelimbikiza vitu vingi vitakuletea kansa. Na ndio maana mimi nakufanyia counseling. Vinataka vikuondoe mapema, vinataka vikuue mapema. Wewe ondoa stress hizo. Kanisani ni mahali pa kufurahi. Kanisani ni mahali pa uponyaji. Kanisani ni mahali pa kufunguliwa.
Amen.
Unachelewa nini kufunguliwa? Shetani ananyang'anywa kwenye fuso lake linaloitwa twende kuzimu. Yeye anabadilisha, badala ya fuso la kuwa twende kuzimu, wanapakiwa kwenye fuso lingine, mamilioni ya watu, mamilioni ya watu, elfu maelfu ya watu, fuso linaloitwa twende kwa Yehova, twende kwa Yesu. Yaani taka wasitake, watakubali kwa jina la Yesu. Taka wasitake, au mizimu watakubali kwa jina la Yesu. Hata unaponiona nimesimama hapa, ninawanyang'anya mizimu ya ukoo wa kwenu, ya kwamba hawa nawahamisha kwenye ufalme wa giza mlilolitumikia miaka elfu mingi sana, linaloitwa kuzimu. Ninakunyang'anya ewe mzimu wa ukoo. Hauna mamlaka na kaka huyu, hauna mamlaka na kijana huyu. Ninakunyang'anya ewe mzimu, ninampatia Roho Mtakatifu, ninampatia Yesu Kristo, ninampatia hawa Yesu aliye hai. Utaingia taka usitake kwenye hizi baraka, hata kama wanapigana vita na wewe, utaingia kwenye hizi baraka. Yaani taka usitake, utaingia kwenye hizi baraka, ili mradi umeambatanishwa na mtu aliyebarikiwa, na wewe unaingia mle, na wewe utachuma ndani, na wewe unazama ndani, na wewe haya.